Ni Jumatano. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika Injili ya Luka sura ya 14 aya ya 25 hadi ya 33. Neno la Mungu linazungumza juu ya makutano mengi ambao walikuwa wanamfuata Yesu. Na yeye Yesu akageuka akawaambia, kama mtu akija kwangu na ndani mwake hajamchukia baba yake na mama yake na mke na wanawe, ndugu waume na wake, na hata nafsi yake mwenyewe, huyo mtu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Anasema mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yake, anasema hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu hata mara moja. Anaendelea akisema kwamba maana ni nani kati ya ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza akahesabu gharama kwamba anavyo vitu vya kuweza kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi. Na watu wote ambao walikuwa wakimtazama wakasema kwamba huyu alianza kazi lakini kumbe alikuwa hana nguvu. Mambo mawili ya kujifunza katika hili. Katika habari za kumfuata Yesu, ambapo aliona makutano wengi sana, wengi sana wakiwa wanamfuata, akaamua kugeuka, akawaambia kama mtu anataka kuja kwake katika swala zima la mambo ya kidunia dunia, hajaamua kufanya maamuzi ya ndani, huyo si mfuasi. Ana maana gani? Kwamba unaweza kuwa umehudhuria sana habari za makongamano, umehudhuria sana habari za semina juu ya neno la Mwenyezi Mungu, umehudhuria sana ibada mbalimbali, lakini kumbe sio mfuasi wa Kristo. Ukawa kwenye kundi la makutano. Narudia tena, unaweza ukawa ni mhudhuriaji mzuri sana wa habari za ibada zote kila Dominika au kila siku, lakini ndani mwako kabisa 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 Yesu Kristo haimo ndani mwako. Wewe sio mfuasi wa Kristo, upo katika kundi la makutano. Na siku moja akaja akazungumza akasema, sikufahamu. Profesa moja alitolea mfano juu ya mwanafunzi mmoja ambaye alifika mzazi wake akasema, mwanafunzi wangu, mwanangu amesoma katika chuo hiki na amehudhuria darasa lako kwa muda wa miaka 3. Akasema yule profesa akasema, ni kweli alikuwa labda anaingia katika mihadhara ambayo nilikuwa naifundisha, lakini hakuwa mwanafunzi wangu. Nini maana ya kuwa mwanafunzi? Mwanafunzi ni yule ambaye amekubali kufundishwa, amepita katika swala zima la mitihani, ameishinda, amekubali kukataa vitu vyote, akaamua kutumia muda wake katika swala zima kuweza kumsikiliza huyo mwalimu. Na vivyo pia mfuasi wa Kristo ni yule ambaye ameacha mambo yote yanayohusiana katika swala zima la mambo ya kidunia, akaamua kumsikiliza huyu mwalimu, na Yesu akasema kweli huyu ni mwanafunzi wangu, ni mfuasi wangu. Anafundisha jambo jingine la pili ni kwamba ukitaka kuweza kuingia katika shule hiyo ya ufuasi wa Kristo, ukubali katika swala zima la gharama. Kumfuata Kristo ni kuna gharama kubwa sana, sio la mama. Ukitaka kuweza kuwa mtumishi wa Kristo kuna gharama kubwa, kuna gharama za utumishi, kwa sababu usipokaa ukapiga mahesabu katika ufuasi huu, ni vitu gani niviache, vitu gani nisivifanye, vitu gani nivikatalie kabisa ili nibakie mwaminifu kwa Kristo, utakuwa na michanganyo ndani ya ufuasi wako. Utajikuta kwa shetani upo na kwa Yesu upo, na Yesu amekataa michanganyo. Na katika hali hii anasema Yesu atakukataa kwa sababu hukujikatalia, ulikuwa unavitaka vyote, na watu watakucheka, wanasema kwamba ulianza vizuri katika swala zima la kuweza kujenga ufalme wa Mungu, tukakuona katika swala zima la ibada, kumbe ulikuwa huna nguvu, kumbe ilikuwa ni nguvu ya soda. Kwa nini nguvu ya soda inakuja? Kwa sababu umeanza moto moto, ukashindwa kuweza kujikatalia baadhi ya mambo. Ndugu yangu, siku ya leo ni mambo magapi ambayo yanakufanya wewe ushindwe kuweza kuwa mfuasi wa Kristo? Yaani umeshindwa kuweza kuwa mfuasi kindakindaki wa Kristo, umekuwa mwepesi mwepesi na hadi watu wanakucheka. Na ndio maana anafika hatua anasema kwamba Usipoubeba msalaba wake, usipouchukua msalaba wako, msalaba ni kile kitu ambacho kila siku kinakupelekea ufe kiroho. Usipoubeba ukaweka hapa begani na watu wote tukakuona kwamba mwenzetu kinachokutesa katika swala zima la maanguko yako katika safari yako ya kuwa mfuasi wa Kristo ni hicho. Na baadaye wakaibuka akina Simon wa Kirene waje kusaidia katika swala zima kuja kubeba huo msalaba, na wengine wakaja akina Veronika kupangusa uso wako, na wengine wakakulilia wakakuinua kwamba usonge mbele. Usipoubeba huo msalaba, amesema kwamba ni ngumu sana kuweza kuwa mfuasi wa Kristo. Wengi katika nyakati hizi tunaficha misalaba yetu, tunaificha kwa pani, na wengine tunaikata, hatutaki watu watuone. Msalaba ni kitu ambacho kinakupelekea ufe kiroho. Amesema uubebe, umfuate na ikatalie nafsi yako. Nafsi yako ina matamanio mengi sana, yakatalie katika hali hiyo, kwa sababu mbinguni hatuwezi kwenda kwa matamanio ya nafsi zetu. Mbinguni tunaenda kwa kufuata mapenzi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.